Wapi hiyo nini?
Wapi hiyo baisikeli ya kubeba?
Wapi hiyo stretcher?
Kama ndio hiyo umenigani? Unaona ukifikiria kwa babangu mwangalie hivi. Unaona saidie.
Pole pole.
Yeah. Hello man. Yes, sir. How are you?
Okay.
Niko na miaka kama 82.
82, eh? Haya, alafu
It's well educated. Mlango sasa ni giza. Na sanduku kuna nyoka. So hata vile tumemrescue, mimi hata nimestuka.
Ndani.
Maana imefanya tufunge ile mlango tuweze kuokoa ule.
2015.
Yes. Hajakuwa kwa mazingira mazuri na ndio tukaona ni vizuri tumsaidie, na hii yote anafanyiwa kwa sababu ya shamba.
Sasa hiyo mambo ya shamba sisi tutani kwa kumsaidia.
Yeah.
Wewe ni nani? Kwake? Sawa. Nimeshukuru.
Napiga design zote.
You understand?
Unaendeleaje? How are you?
I'm getting where you are now because you can see now.
Mwanzo naitwa Virginia Silole. Emmanuel Turere ambaye ni huyu mzee tumepata amefungiwa ni babangu mzazi. Nimekuwa na ugumu mwingi sana wa kuwa nikienda kumuona wanani block. Saa zingine natafuta elders wananisaidia, ninaenda ninamuona. So ilifika to an extent ikawa ni ngumu kabisa kumuona. Na bado wakati ile nilimuona mwisho hakuwa kwa mazingira mazuri. Nikiwaomba niende nimtibu inakuwa ni ngumu. So hiyo kitu imekuwa ikinisumbua kama nikiwa mtoto wa kipekee. Nikienda ofisi yenye ninaenda ninazungushwa, ninazungushwa hadi venye Bwana OCPD juzi akanisikiza na akaniambia yeye atajifikisha aone kama ni kweli. Na hakika ile picture alipata, akapata kweli ni picture inavunja moyo. Because hajakuwa hakika kwa mazingira mazuri, haoni hata jua. Inavunja moyo sana kama mwanadamu. Because hata kama angekuwa babangu, akuwe tu ni mtu wa nje, mimi ningemsaidia tu kulingana na ile hali nilimpata. Sasa nikimagine babangu anapitia hiyo yote, hakika inavunja moyo. Lakini kwa yote namshukuru, nashukuru Bwana OCPD kwa kuintervene na kuchukua action with immediate effect. Town ni gari ilirudi nyuma ambayo ilikuwa ni lori ya maji hapa hapa tu msikiti. So unfortunately ikamkanyanga akapata ule ulemavu. Yeah, amefungiwa kuanzia 2015 alipotoka hospitali kwa ajali ilikuwa ya 2014. Alitibiwa hapa akawa referred Kenyatta, akakaa Kenyatta, wakamrudisha tena hapa, ndio sasa akapelekwa nyumbani. So tangu wakati huo amekuwa tu kwa nyumba.
Release them to go home.
Okay.
So because that Obama will collapse, and when I come out, I will have nowhere to go.
Okay.
You understand? Itoning'o Silole? Neeku tapaliki amu etejo apa Enkai msamehe and you also be forgiven. Yeah.
So that's what I'm saying in front of you, my brothers and my children, because you are all my sons. And may God add you more life and you to have more intelligence. The way I am now, because I taught them Maasai, and they are having now degrees.
Why are they denying her access to you? Your brothers were denying her access to you.
Because they wanted to inherit me, and me, I didn't want them to inherit me. My child is here. Why other people to go and inherit me when I'm having my child?
Yeah.
I'm saying, why should my brothers go and inherit me when I'm having my child, Silole?
Yes.
And Silole is having children also, right? She's even taking now care of my cattle, which I brought from Somali in Mogadishu. In that place where it is called sheep and goats scheme.
Thank you.
My cattle are there, which I brought from Somaliland.
Naitwa Frederick Siundu Kinaibei, Sub County Police Commander, Narok North. Juzi nilipata kupashwa habari kwamba kuna mzee baba ya binti moja ambaye alikuwa amepata ajali tangu mwaka wa 2014, mwaka 2014. Na alipopata ajali huyo mzee alishughulikiwa hospitali, lakini hakuweza kuwa amepona kabisa. Binti wake ambaye ni binti wa kipekee anaitwa huyu binti hapa ambaye anaitwa Silole. Silole ndio binti wa mzee Emmanuel Turere. Emmanuel Turere, huyu mzee ambaye mumeona tukiregesha hospitali, amekuwa akifungiwa katika nyumba muda huu wote. Akitaka kuona binti yake inakuwa vigumu, binti akijaribu kwenda kumuona inakuwa ni vigumu kwa sababu ya mzozo wa mali ya mzee ambaye alijeruhiwa. Ndugu za babake waliweza kumzuia kabisa, hawezi enda kumuona baba na hawezi kamwe baba kumuona. Wakasema ni wazimu. Na tulipopashwa habari kama polisi juzi, tukapanga kwenda operation hii leo. Leo tumeelekea katika ile boma. Kweli walipotuona wakafunga mlango, wakaweka kufuli. Ile jumba mzee anakaa ni chumba kichafu, mzee mwenyewe analia, ni mgonjwa, hawezi pelekwa hospitalini, hahudumiwi kama binadamu, amewekwa kama mnyama. Hiyo ndio sababu tumemtoa ule mzee na tukamleta hapa hospitalini aweze kushughulikiwa kama binadamu yeyote ambaye anastahili kupewa huduma. Kwa hivyo si jambo nzuri na ni jambo la kipekee. Sijaona jambo hili tena kwa hivi karibuni. Mtu kufungiwa na mtu ni mgonjwa asiweze kuona mtoto wake ambaye ni mtoto wa pekee, hiyo ni hatia mbaya na ni hatia kubwa sana. Kwa hivyo tumemtoa ule mzee, ndio mumemuona. Hii ndio wheelchair ambaye anatumia akiwa kwa ile jumba. Haoni jua, hatoki nje, anajisaidia pale kwa kitanda, chakula anapewa pale cha kumdumisha tu angalau aishi siku baada ya nyingine. Hii ni unyama, haitakikani kamwe. Kwa hivyo tumewakamata mzee mwenye hiyo boma na kijana wake, tunaenda kuwashtaki. Nataka kuwaonya wananchi watukufu, tafadhali sana mhudumie binadamu mwenzako kama mwanadamu kama wewe. Ni hatia kuchukua mtu kiwete amepata ajali na mumfungie kwa sababu ya kutaka kutoa mali yake. Hii si haki na hii si hatia mbele, hii ni hatia mbele ya sheria, hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo huyu ndio msichana wake na ni msichana wa pekee. Mzee hana mtoto mwingine. Huyo mzee mumeona tukimleta, ana huyu msichana peke yake, lakini kwa sababu ya mali aliyokuwa nayo ametenganishwa na ametenganishwa kabisa. Na hivyo ndio sababu tumechukua hatua kama serikali tuweze kuona kwamba mzee apate haki ya matibabu, apate haki ya kuhudumiwa, na ikiwezekana pia msichana apate haki kuhudumia baba yake.
So, we are here because of our mzee here, Ole Turere.
Yes, sir.
And because Of his disability. And this is an acquired disability. He got a road accident, he became disabled, not at early age, but at old age. But because of this issue of inheritance of land and others, he was under an enclosure, just like Ben Mbusia, whom we rescued from a sheep pen. There was also another blind person from the same locality who was denied the ability to own land, and his land was sold in the pretext that because he was blind, he will not be able to see land. So his brothers sold his land. And thank God that we were able to revert the land back to the owner. Today again, we have Ole Turere, whose brothers really wanted to inherit him. And we know that inheritance is vertical. It is children that inherit their fathers, not the other way around, and brothers are not supposed to inherit their brother. It's not the issue of inheritance of siblings. And in any case, if you have to inherit somebody, you have to inherit that person when they are dead. You don't inherit people who are still alive. So despite our disability, we have the right to own properties. We have the right of life. We have the right to access to our children. We cannot be denied the right to own property, to own land, or to access our children on the pretext of our disability, because it is against Article 54 of our Constitution. It is against the United Nations Convention on the Rights of Persons with Disability. It is against the Persons with Disability Act 2003, session paper number 14. And we'll use all those local instruments and international instrument which Kenya had ratified to make sure that there is justice to Mzee Ole Turere. Of course, he's pleading for forgiveness of the perpetrators who have been putting him under deplorable conditions. But you know, the law must take its course. And I've already seek the services of a lawyer by the name Professor Wajako, who will be taking up this case. So if then the court decides to forgive, it's okay. But for me, as a representative of person with disability, I have to follow this matter to the latter and to make sure that justice is served to everybody. And persons with disability lazima waheshimiwe. Na watu wenye waogopi Mungu waogopi dhambi. Mimi nashangaa mnataka kurithi mtu mwenye bado ako hai sababu ako disabled, na wewe mwenyewe hujarithiwa ukiwa hai. Wewe ndugu yako ndio unataka kukurithi. Sheria ni ya kwamba watoto ndio wanarithi, sio mambo ya ndugu kurithi ndugu. Na hata kama ni kurithi, ni kurithi wakati amekufa, sio wakati ati bado ako hai. Lazima tuheshimu na lazima tuogope dhambi na lazima tuogope Mwenyezi Mungu. Hii maneno iko notorious hapa Narok. Huyu mzee ana tofauti na Ben Mbusia mwenye alifungiwa kwa zizi la kondoo miaka 10. Ana tofauti na ule Shololoi mwenye death certificate yake ilikuwa prepared kwa sababu hana uwezo wa kuona. Amefungiwa miaka 5, ambao choo anaenda hapo ndani ya nyumba na chakula anarushiwa bila kutolewa nje kuota jua. Hii hatuwezi kubali kabisa. Kama uko nataka ku take care of a person with disability, take care like your own child. Na kama hutaki, wachana nayo. Si ati unajilazimisha kujifanya unataka kum take care na unataka akufe ndio upate kurithi shamba. Hii hatuwezi kubali. Pana, hiyo hatuwezi kubali. Hata afadhali wangetuita sisi twende tuangalie venye serikali itamfanyia mtu mlemavu. Ya kwanza ni mambo ya wheelchair. Hiyo itapatikana kesho ili aweze kuweza kujipeleka nje ili kuweza kuota jua na kuweza pia kufanya kazi zake, kwa sababu kuna wengi ambao wako kwa wheelchair kama Honorable Tim Wanyonyi, hiyo ni mbunge. Kuna wengi kabisa wanafanya kazi yao. Huyu mzee atafanya kazi yake.